Si ndio? Haya, nataka nione vibe. DJ. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Nchimbi oye! Mwenezi wetu CP Amos Makalla oye! Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wakuu, mneki, mwenyekiti wa chama na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Pamoja na kwamba nimekuwa na wewe karibu Iringa mheshimiwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii kama Watanzania tunakaa kwa kusemezana. Nimshukuru sana mwenezi kwa kunipa heshima ya kutembea naye maeneo mbalimbali tukieneza dozi hii kuwaimarisha Watanzania waendelee kuiamini CCM. Leo nataka niongee taratibu kidogo, huwa naongea haraka haraka. Ndugu zangu, tunapozungumzia nchi, nchi sio kitu kidogo, wala nchi haiendeshwi kama familia. Kwa hiyo tunapozungumzia uongozi wa nchi, utawala wa nchi, lazima tuangalie katika mawanda mapana. Nchi hii ya Tanzania ambayo ina mipaka mikubwa zaidi ya 8 kutoka Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda, mpaka tunaiona iko salama. Kuna watu wanafanya kazi ya usiku na mchana kuhakikisha Watanzania tuko salama. Kwa hiyo tunapokuja kufanya siasa, nchi ni ya kwanza zaidi kuliko vyama vyetu vya siasa. Nchi ni ya muhimu zaidi kuliko matakwa na matamanio yetu. Kwa hiyo hilo tukikumbuka waasisi wetu walipolijenga hili taifa, lina mtengamano, muungano wetu, hizi tunu sisi tuliokuja baadaye lazima tuzizingatie. Hilo la kwanza naomba tulitambue. Kwa hiyo mabadiliko yanapotaka kufanyika ya nchi kama Tanzania, huwezi kugeuza geuza kama unavyogeuza makochi yako nyumbani. Lazima uangalie vitu vya msingi. Katika taifa tunahitaji social stability, utengamano wa sisi kwa sisi. Ndio maana tunataniana Simba na Yanga, Wangoni na Wahehe, Wahehe na Wasukuma, Wagogo, ni kwa sababu ya social stability. Lazima tupendane kama taifa. Lazima uangalie unapotaka kufanya mabadiliko masuala ya economic stability. Nchi na uchumi, ina kilimo, kwenye kibubu chetu, kwenye hazina tuna nini? Kwa hiyo mabadiliko hayafanyiki ovyo ovyo. Lazima uangalie political stability, viongozi wa vijiji, mitaa wanafanyaje? Hayo ni masuala ya muhimu. Hugeuzi geuzi nchi kama kioski chako leo unataka kiangalia huku au kiangalia huku, lazima hayo yaangaliwe. Tunaangalia usalama wa nchi, tunaangalia uchumi wa nchi, tunaangalia siasa ya nchi, vyote kwa pamoja.
Chama cha siasa hakijulikani kwa pinga pinga, kwa kukosoa kosoa. Criticism is not policy. Kucriticize sio sera, kupinga sio sera. Sera lazima iwe clear. Ukiwauliza jamaa zangu hawa zamani, wao kazi yao ni kupinga. Na mimi nilivyokuwa kule nilikuwa napinga. Na nimeomba msamaha sehemu nyingi, nilivyokuwa kipofu nilikuwa napinga. CCM ilivyosema tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tulipinga. CCM ilivyosema tunatengeneza reli ya umeme, tulipinga. CCM ilivyosema tunanunua ndege, tulipinga. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hatukimuuliza mtoto darasa la pili, kinajulikana kwa kupinga. The party is known for what is against, not what it stands for. Chama kinajulikana kwa kile kinapinga. Niliwaambia kulikuwa na ufisadi, rushwa na kuto kukemea tena ufisadi katika jamii ya Tanzania. Chama cha Mapinduzi wajibu wake ni kushughulika na maisha ya watu. Chama cha Mapinduzi kimeweka sera zote clear: mambo ya nje, kilimo, viwanda, michezo, elimu, sera in place. Waulizeni jamaa zangu, watakuja kesho hapa, sera yao muwaulize, hivi no reforms no election ni sera? Hiyo ni sera? Ukiangalia katika mambo niliyosema yanafanya taifa lishikamane, jamaa zangu hawa hutawasikia wakizungumza sera yao ya kilimo versus sera ya CCM ni ipi? CCM kwenye sera ya kilimo imeeleza kabisa ruzuku, pembejeo kwa mkulima. Mbolea tulikuwa tunanunua mfuko 150,000 na 60,000. Serikali ya Samia Suluhu imekata, na mimi mwenyewe nalima, tunapata kwa 70,000. Uongo jamani? Waulizeni jamaa zangu, ni marafiki zangu kweli, wakina Heche watakuja hapa kesho. Sera yao ya miundombinu ni ipi versus sera ya Chama cha Mapinduzi? Hawana. Waulizeni sera ya usafirishaji wa anga ni ipi? Hawana. Utasikia kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Hiyo sio sera. Nawapa ushauri rafiki zangu kwa upendo. Criticism is not a policy. Kukosoa sio sera. Chama kinajulikana kwa sera zake makini, na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan alivyosema kazi iendelee, alianza kwa waasisi wetu, waliweka sheria za ardhi zinazowalinda Watanzania, na ndio maana fedha yote kwenye masuala ya kilimo inakwenda kwa wakulima walio wengi wadogo wadogo. Sasa wamekuja na hii no reform no election. Nimesema Mbeya na Mafinga, huu mkakati ambao sio sera ni butu na ni dhaifu. Mtaalamu mmoja wa kule Marekani anayeshughulikia masuala ya kisiasa na kimaendeleo anasema ukiona chama kimoja cha siasa au mtu mmoja kwenye nchi za kidemokrasia anataka mambo yake tu yasikilizwe, hiyo ni dalili ya udikteta. Tanzania ina vyama vya siasa vingi including Chadema na CCM na vyama vingine. Haiwezekani katika nchi yenye mfumo wa vyama vingi wewe useme kwamba msipokubaliana na yetu tutazuia uchaguzi. Hizo ni dalili za nini?
Huyu Thomas Swela anasema huo ni udikteta wa kiwango kidogo, lakini kwa sababu jamaa zangu Chadema, hii ni nchi ya mfumo wa kidemokrasia. Demokrasia uongee na mimi niongee, utoe maoni yako na mimi nitoe maoni yangu. Usipokubaliana tushawishi umma, tuone nani anakubaliana na wenzake. Wao wajibu wao ni kushawishi umma, lakini hawawezi kuja na ubabe. Kwa mujibu wa katiba, uchaguzi lazima ufanyike mwaka huu. Wao wanasema hakuna uchaguzi. Nataka niwaambie Chadema, nyinyi hammiliki kweli ya namna ya kutawala nchi hii. Kweli ya kutawala nchi hii haimilikiwi na Chadema. Tunatakiwa tukubaliane wote. Haiwezekani. Chadema, you don't own the truth. Huu ukweli ni wa sisi sote, na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan alituleta wote, ali extend olive branch kwamba Chadema njoo, ACT njoo, viongozi wa dini njoo, wana michezo njoo. Chadema tukasema sisi ni wakubwa, tunataka tuje peke yetu. Akasema haya, pelekeni maneno yao. Chadema ni sehemu ndogo kati ya wananchi zaidi ya 60 milioni katika nchi hii. Yawezekana mawazo yao, ajenda zao ni nzuri machoni pao penyewe. Kwenye macho yao yawezekana ni nzuri, I've got no problem with that. Lakini kwa kuwa ni nzuri kwao, sio lazima ziwe nzuri kwetu, si ndio? Kwa kuwa zinapendeza kwao, sio lazima zipendeze kwetu, si ndio? Kwa hiyo nawasihi, kama wanataka demokrasia ya kweli, wasikimbie wakaweka mpira kwa pani, waingie kwenye nini? Waingie kwenye nini? Wasikimbie kama ile dabi makala ile ya juzi ile. Yeye atakuja kunyosha mwenyewe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo jamaa zangu, kwa sababu ni pinga pinga, mimi nawapa ushauri wa bure kwamba waende wakakae. Hii ajenda inawapeleka kubaya, inawapeleka kuzimu, wanakiua chama chao, na siamini kama CCM inataka kuua chama cha Chadema. Lazima tuwe na ushindani kidogo, wao wanatukumbusha, si ndio? Na kwa kufanya hivyo, nina kumbukumbu kidogo kuwaambia vyama vingine duniani vilifanyaje. Wao wanadai hawapati haki. Kule Uganda kuna mtu mmoja anaitwa Kizza Besigye, amegombea urais muda mwingi sana. Mwaka 2014 kituo cha television cha NBC kilimuuliza, wewe Besigye, kila siku nalalamika kwamba Museveni anakuonea, kila siku nalalamika, kwa nini unaendelea kugombea kama unaonewa? Besigye alisema, naendelea kugombea kwa sababu ninapogombea ndio jukwaa la kunadi sera zangu na kufanya nijulikane kwa wananchi. Kama Museveni ana mabaya, nikiongea ndio wananchi wataelewa zaidi, hata kama kuna mabaya. Hakuwahi kukimbia uchaguzi, aliendelea. Kule Senegal kuna mtu mmoja ambaye ni rais anaitwa Abdoulaye Wade. Amegombea mara nyingi, aliendelea kugombea na hakushinda. Vyombo vya habari vikamuuliza, kwa nini unaendelea kugombea katika mazingira haya? Akasema kugombea ndiyo njia pekee, weza tunashindwa au tunashinda. Hii inatufanya tusikate tamaa. Hivyo vilikuwa vyama vya upinzani. Baadaye ameshinda, ni rais wa Senegal. Zambia, Hakainde Hichilema amefungwa na rungu, amepigwa na mapolisi, akaendelea kugombea, akaendelea kushawishi watu.
Walivyomuuliza alisema sitaacha kugombea hata kama sikubaliani na hizo sheria. Baadaye akawa rais wa nani? Wa Zambia. Juzi wameenda kuomba ushauri kwa Raila. Raila anashindwa, anagombea. Anashindwa, anagombea. Ndiyo siasa. Lakini kikubwa zaidi, mimi hapa nilishinda ubunge mara mbili. Katiba hii ilikuwa imebadilishwa. Come on, talk to me. Katiba ilikuwa imebadilishwa. Ilikuwa imebadilishwa katiba. Heche ameshinda Tarime, katiba ilikuwa imebadilishwa. Tundu Lissu alishinda mara mbili ubunge, katiba ilikuwa imebadilishwa. Lema alishinda ubunge Arusha, katiba ilikuwa imebadilishwa. Mchezo wa siasa uhitaji hasira. Tokeni huko mliko. Tokeni huko mliko, muende mkawashawishi wananchi wawapende, lakini kuzuia uchaguzi haiwezekani. Hamna resources, hamna resources, hamna rasilimali, hamna rasilimali fedha, hamna rasilimali watu, wala hakuna mtu wa kuandamana na nyinyi. Kwa hiyo ushauri wangu wa bure, nimewapa mifano hiyo. Siasa haihitaji hasira. Unaendelea kupambana, unaendelea kuongea. Cha msingi, mpango wenu wa no reform hauendani na mila na utamaduni za Watanzania. Ukiangalia kwenye masuala ya social stability, Watanzania ni watu tunaopendana, tunaojaliana. Haiwezekani mama anayeuza mboga mboga hapo ukamwambia ete ajenda yenyewe ya no reform hairesonate na matatizo ya wananchi. Hivi no reform no election ndio kinini? Mnaelewa ndio kinini? Yaani uache biashara yako hapa eti na wewe unaandamana no reform no reform. Unaelewa maana yake? Hutawasikia wakiongea mambo mema ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya. Barabara ambazo zimejengwa hawatasema hayo. Watakuja na miradi ya Norway, watakuja na mipango ya Canada. It's true, kama nchi tunatakiwa tujifunze kutoka nchi zingine, lakini sera zinatengenezwa kulingana na mazingira ya mahali na mahali. Mahali na mahali kuna sera zao. Ni washauri wasijulikane kwa kile wanachopinga, wajulikane ni nini wanataka kuwafanyia Watanzania. Hayo ndio mambo ya msingi. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana ambayo Watanzania heshima pekee tunayotakiwa kumpa ni kumpa kura za kutosha, zijae zijae, kwa sababu hawa ndugu zetu hawa hawana nia yoyote ya kuleta maendeleo. Achaneni na porojo kwamba kuna mabadiliko makubwa. Hoja yao hiyo ni ya kisiasa tu. Waulizeni, toka wameanza mikutano yao, wamezunguka mkoa wa tatu sasa, hawazungumzi kuhusu biashara zenu, hawazungumzi kuhusu kilimo chenu, hawazungumzi kuhusu viwanda vyenu. Wanazungumza hoja itakayowapa unafuu kwenda Ikulu. Kwa hiyo wanataka watumie migongo yenu kwenda wapi? Hawazungumzi mambo ya msingi. Ukimkuta Kheri James hapa, mkuu wa wilaya, anazungumza kuhusu shida za watu. Ukimsikia Serukamba, mkuu wa mkoa, vikao vyote vinahusu matatizo ya watu. Ukimsikiliza mwenyekiti wetu wa mkoa Mheshimiwa Yasini, vikao vinahusu kutatua matatizo ya watu. Ukimsikiliza Mneki ni kutatua matatizo ya watu. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi is all about people. Ajenda yao inawahusu wao, haihusu watu. Kwa hiyo tuwapuuze, tuwakatae, wakajijenge. Na mwisho waliahidi kwamba watafanya reforms kwenye chama chao. Mheshimiwa Lissu alisema nitabadilisha katiba ili kuwe na ukomo wa uongozi. Nitabadilisha katiba, viti maalum viwe na ukomo. Hayo hajayafanya. Rushwa haijakomeshwa ndani ya chama. Demokrasia hatuioni. Siku ile pale Mlimani watu walikuwa wanakamatwa na rushwa chooni, alafu wao wanakuja wanasema CCM ni mbaya. Na mimi nilivyokuwa kipofu nilisema, baada ya kuona ndio maana nasema tena.
Wafanye reform ndani ya chama chao ili wawe na legitimacy, wawe na uhalali wa kusimama hadharani na kuanza kukosoa. Kama katiba yao hawajalifanyia reform, wanawezaje? Na sio kwamba serikali haijafanya reform. Mheshimiwa Makalla atazungumza hapa. Kuna mambo mengi ambayo kuna reform zimefanyika, lakini Roma haikujengwa siku moja, si ndio jamani? Ukiangalia maisha ya Mtanzania, wakifika hapa wanawaaminisha kwamba tuna maisha magumu sana. Sisemi changamoto hazipo, lakini ukilinganisha na nchi zingine za kusini mwa jangwa la Sahara, Watanzania tuko bora zaidi kuliko nchi nyingi duniani za kusini mwa jangwa la Sahara. Ukiangalia maisha yao, hatufi na njaa, kuna watu wanateseka. Ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka miundombinu mizuri ya kumkomboa Mtanzania. Nilipokuwa Mbeya nilisema hata biashara ya utumwa kilikuwa ni kitu kibaya, lakini ilichukua muda mrefu kuikomesha. Kuna watu walikuwa hawaelewi, ilibidi mapatano duniani wakae wakubaliane. It took time. Mwanamke alikuwa ananyanyaswa, alikuwa haruhusiwi hata kupiga kura miaka ya 60 miaka ngapi huko, mwanamke alikuwa hafai. Asante sana, nashukuru. Alikuwa ananyanyaswa, lakini baadaye mabadiliko yaliendelea kutokea, na ndio maana mnaona serikali hii inasema 50-50, kwa sababu mwanamke alikuwa treated kama object. Kwa hiyo hata mabadiliko ya kisiasa tunayoyataka katika nchi yetu lazima tuangalie, tuwe na mapana ya kuangalia namna gani nchi yetu itaendelea kuwa na utulivu na usalama. Iringa tuko pamoja? Hebu nyosha mkono kama tuko pamoja Iringa. Nyosha mkono kama tuko pamoja Iringa.
Ni CCM, ni CCM inayoweza kuiongoza Tanzania.
Kazi na dawa, si ndio? Na maokoto mimi. Ndugu zangu, pamoja na mambo mengi ambayo Dr. Samia Suluhu amefanya, mama mpendwa anapewa lawama nyingi, maskini mama wa watu mpole. Na mimi sisemi tu, tulikuwa wote bungeni, bunge la kwanza, namfahamu. Nilikuwa waziri kivuli wa mazingira, yeye akiwa ofisi ya makamu wa rais. Ni mama anayependa wote, anajali wote. Nitoe mfano kidogo ambao amefanya. Mengine nimeyazungumza sana, lakini katika kipindi cha miaka mitatu, huu ni mwaka wa 4, miaka mitatu aliokaa Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, kwenye masuala ya afya, mama, kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kabla hajaingia madarakani, vifo vya watoto wanaozaliwa, kati ya watoto 100,000 walikuwa wanakufa watoto 550. Baada ya Mama Samia kuingia, kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa imepungua mpaka watoto 104. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu. Lakini kwenye ujenzi, ukiachilia ambayo wabunge wamesema, kwenye ujenzi wa vituo vya afya Tanzania nzima, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi katika kipindi cha utawala wake alipokuwa amekaa miaka mitatu, Tanzania nzima alijenga vituo vya afya 6. Katika kipindi cha miaka mitatu, Mheshimiwa Mkapa katika kipindi cha miaka mitatu kama ya Samia alijenga vituo vya afya 46. Katika hiyo miaka mitatu kipindi alichokaa Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Kikwete alijenga vituo 105. Kipindi hicho hicho tunacholinganisha, Dr. Magufuli alijenga vituo 106 au na 46 na kumbukumbu zangu.
Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha miaka mitatu amejenga vituo vya afya 1006. Fedha za maendeleo katika nchi hii, mimi nilikuwa upinzani, hazijawahi kushuka kama zilivyoshuka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama alipokea nchi ikiwa iko terrified, watu wakasema hawezi, na sisi kwenye upinzani tukasema hawezi, lakini kama ndege amepaa huyo, kama yule waziri wa fedha wa Uganda anasema uchumi unakuwa. Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, Mama Samia Suluhu Hassan anastahili kupewa miaka 5 aendelee kuiongoza nchi hii. Iringa mnasemaje? Iringa mnasemaje? Hebu nione kwa nguvu kabisa wale mnaosema Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili miaka 5. Iringa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mheshimiwa mwenezi, asante sana mheshimiwa mwenezi, nilipokuja sikuja peke yangu, nilikuja na baadhi ya wasaidizi wangu. Kwa ruhusa yako, naomba rafiki yangu Mato aseme kidogo.
Ni CCM, ni CCM inayoweza kuiongoza